Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Waswahili wanasema acha inyeshe tuone wapi panavuja. Bila mvua kunyesha huwezi ukajua kwamba ni wapi panavuja. Kwa hiyo ni lazima mvua inyeshe ndipo ujue ya kwamba ni wapi panavuja. Lakini mfano mwingine mzuri ni kipindi cha uchaguzi wa Papa. Tuliona moshi mweusi ukionekana, ni ishara ya kwamba papa mpya bado hajapatikana. Lakini punde tu baada ya moshi mweupe kuonekana ni ishara ya kwamba papa mpya amepatikana. Kinachoendelea huko Chama cha Mapinduzi ni mambo makubwa mno. Moto umewaka Chama cha Mapinduzi, moshi mweusi kwa sasa umetanda Chama cha Mapinduzi. Tunasubiria moshi mweupe ndipo tutajua zipi ni mbivu, zipi ni mbichi. Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina naye amekiwasha Chama cha Mapinduzi, ikiwa zimepita siku tatu tangu mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima alipokiwasha, na tumeona wabunge akiwemo mbunge Msukuma akimvaa Askofu Gwajima, lakini pia tumeona mwenyekiti wa UVCCM Mohamed Kawaida naye pia akimvaa Askofu Gwajima, lakini pia tumeona Jerry Muro pia akiitisha presi na kumvaa na kumjibu Gwajima, lakini pia Abbas Tarimba akienda mbali zaidi na kumtaka Askofu Gwajima aache mara moja kumtolea mfano mtoto wa Rais Abdul, mtoto kipenzi wa rais, mfano ambao Gwajima aliutoa ya kwamba endapo ikatokea kama ni mtoto wa Rais Abdul akatekwa na siku moja mbele akapatikana akiwa ametobolewa macho, je, nini kitatokea? Hapo alikuwa akikemea na kulaani vikali matukio ya utekaji ambayo yanazidi kutokea Tanzania. Sasa kwa upande wake mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina naye pia amekemea masuala mazima ya utekaji. Anasema hata mahala palipoharibika watu mnapongezana. Anasema kwamba watu wanatekwa, nyinyi mnapongezana, na bado waziri wa mambo ya ndani yuko ofisini kwake. Lakini pia mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amekemea utekaji na amesema ya kwamba rais hana kinga ya kuto kukosolewa. Kama kuna sehemu ambapo mambo hayajakaa sawa, basi atakosolewa tu kama namna ambavyo watu wengine wamekuwa wakikosolewa. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi alichokizungumza mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, na tunasubiria kuona viongozi wa Chama cha Mapinduzi watatoa matamko gani ikiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Moja kwa moja tuingie ndani zaidi. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kisesa nchini Tanzania Luhaga Mpina ameonya kwamba taifa la Tanzania halitaweza kuzimaliza changamoto zinazolikabili kwa kuongea kwa kelele mama na kuto kuambizana ukweli. Amesema hakuna kiongozi mwenye kinga ya kuto kukosolewa. Hata mahara palipoharibika mnapongezana, watu wanatekwa, nyinyi mnapongezana, wananchi wanatekwa, anatekwa mwananchi wa kwanza, anatekwa wa pili na watatu, anatekwa mwananchi wa 80, bado waziri wa mambo ya ndani yuko ofisini, amehoji Mpina. Amesema taifa linawezaje kuwa na waziri anayejulikana halafu anayeleta madhara hajulikani? Inawezekanaje kuwa na wizara ya mambo ya ndani ambayo kazi yake ni kushughulika na wahalifu halafu wahalifu hao wakavalishwa jina wasiojulikana? Ni lazima kama taifa tuwe na hasira na mambo yasiyo ya kawaida. Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina anasema waliompiga Padri Kitima tena kwenye makazi ya mahaskofu hadi leo hawajulikani. Halafu waziri yule bado yupo, IGP bado yupo, vyombo vya dola vyote vipo, na wananchi wengine wanaolia kwa ndugu zao kutekwa na kuumizwa nao wanaendelea kulia. Halafu inafika mahala tunaanza kuzungumza kwa kubembelezana kwa kuhofia watu kupoteza ajira au kutekwa. Mpina amesema haiwezekani kuwa na taifa la namna hiyo na kwamba ni lazima viongozi wanaohusika wajirekebishe au waachie ngazi kama wameshindwa kusimamia mustakabali wa amani ndani ya nchi, huku akionya tabia ya kushabikia mambo mabaya huku lawama zikiwaangukia wanaolaani visa vya utekaji na watekaji wakiendelea kupongezwa. Ni mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwamba wanaokuwa wanakemea vitendo vya utekaji wanakuwa wanashambuliwa, lakini watekaji wanakuwa wanazidi kupongezwa. Akizungumza mbele ya wakazi wa Mwabuma jimboni Kisesa mkoani Simiyu, Mpina amesisitiza kuwa kutokujali au kuoneana aibu katika kukosoana kumechangia kuzorotesha uwajibikaji serikalini na kuwaumiza wananchi wa kawaida. Kwa upande wake pia amelaani vikali vitendo vya utekaji ambavyo vimekuwa vikizidi kutokea nchini Tanzania. Lakini watu wengi pia wametoa maoni kufuatia hiki ambacho amekizungumza mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, ambapo amelaani vikali matukio ya utekaji, lakini pia amesema kwamba wapo wanaosema Mpina jina litafutwa kila mahali, ni kampeni tu. Watu wanauliza nimekosea nini mpaka jina lifutwe? Hawa ni watu wasiojifunza wala kufuatilia mambo yanayokwenda. Wanasema Mpina ana ugomvi na rais, serikali au mawaziri. Nataka niwaambie nafanya kazi nzuri sana, amesema Mpina, na ameongeza kuwa amekuwa mstari wa mbele kusimamia mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi bungeni na kwamba mafanikio mengi aliyoyasimamia yameanza kuonekana. Najua umaskini ndio unaowasumbua Watanzania. Siwezi kwenda kucheza wala kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na tija. Mnataka mbunge ambaye wakati wananchi hawana madawa, hawana madaraja, yeye anapiga makofi tu ndani ya bunge. Hilo siwezi kufanya, amesisitiza Mpina. Mpina amewataka wananchi kuendelea kumuunga mkono, akiahidi kuendeleza mapambano ya kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi wa Kisesa na Watanzania kwa ujumla. Watanzania wengi wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza kama Mtanzania kufuatia hiki ambacho amekizungumza mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, anasema hawajaanza kutekwa leo, hata kipindi cha Magu walitekwa, ila kwa kuwa ni Msukuma mwenzako hukusema, ulikaa kimya. Kama hamuwezi kuikosoa serikali kwa sera, mnakimbilia matusi, mtatekwa na mtaisha wote. Heshimuni mamlaka, kosoeni kwa hoja, sio kwa matusi. Lakini pia mwingine anasema tunashukuru mnatusaidia tunaoogopa hata kukomenti. Lakini pia mwingine anasema hakuna Msukuma mbumbumbu, huyu sasa ndiye tuliye mngojea. Lakini pia mwingine anasema Traore wa Tanzania ndio huyu sasa, huyu akiwa timu Lissu, mbona Tanzania itanyooka? Lakini pia mwingine anasema mwerevu wa familia mara nyingi nduguze humuona amechanganyikiwa, hata hivyo undugu haufi. Huyu ndiye msemaji wetu majimbo yote akiwa mjengoni. Mpaka sasa zipo winga mbili tu hatari sana, Gwajima na huyu mbunge wa Kisesa. Lakini pia mwingine anasema na IGP bado yupo na analipwa mishahara. Lakini pia huyu mwingine anasema huyu na Gwajima ndo hawaendeshwi kwa mihemko. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu ndio aina ya viongozi tunaotaka Tanzania. Lakini pia mwingine anasema hivi bunge mpaka sasa lina Gwajima na Mpina tu. Mungu tunashukuru maana hawa ni wengi mno. Lakini pia mwingine anasema Luhaga Mpina, Mtanzania mzalendo namba 1, Gwajima namba 2, Luhaga Mpina umetisha. Lakini pia mwingine anasema at least kapatikana wa kuungana na Gwajima. Mwingine anasema huyu ndo mbunge tunayemtaka sisi. Mwingine anasema at least kuna watu wanaweza sema jambo hadharani. Nchi imejaa uchawa mpaka ujinga unapongezwa. Asanteni mnaopaza sauti, one day mtasikilizwa. Bishop Gwajima, Luhaga Mpina, asanteni sana. Lakini pia mwingine anasema Mungu awape maisha marefu Gwajima na Mpina. Mwingine anasema Mpina ni mzuri akitokea kati, Alafu Gwajima ni mzuri zaidi akitokea pembeni. Lakini pia mwingine anasema Gwajima ni Msukuma, Mpina ni Msukuma, hivi kwa nini Wasukuma ndo wanaojielewa tu? Lakini pia mwingine akasema tofauti ya Msukuma alosoma na aliyeishia la saba ndio hii sasa. Lakini pia mwingine akasema hapo sasa na sisi tunajiuliza, hata kiongozi mkuu wa nchi yuko kimya, ina maana anayajua haya. Lakini pia mwingine anasema kwamba muombeeni sana huyo mbunge, muombeeni sana huyo mbunge kwa hii nchi. Lakini pia mwingine anasema kwamba taifa lina wabunge watatu tu bungeni, Mpina, Gwajima na yule mbunge wa Nkasi, wengine ni wagongameza tu. Lakini pia mwingine anasema yani hawa watu wana roho ngumu mno, mtu tunaona anavujishwa madamu wao wanapongezana kulinda ufisadi wanaofanya. Mwanasiasa akikwambia wewe ni mbaya, hakuna anachokichukua wewe maisha yako, hachukui majumba yako ya kifahari wala haondoki na akaunti zako za pesa. Sasa akikwambia wewe hujafanya lolote nalo la kwenda kumtoa roho, mtatutia aibu kwenye taifa letu kwa uroho wa kujilinda na mali mlizotutapeli, shenzi kabisa. Lakini tumalizie na huyu anasema kwamba machawa wakimsikia watameza. Huyo ni mtu wa mwisho akitoa maoni yake kwamba machawa wakimsikia basi watameza. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, lakini pia kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu na sisi.